Karibu michezoni. Katika kinyang'anyiro cha kutoshushwa daraja katika ligi kuu ya kandanda humu nchini, ushindi wa mabao 3-1 wa Sofapaka dhidi ya Nzoia Sugar Jumapili kwenye uwanja wa Dandora uliwapa tiketi ya kinyang'anyiro cha mchujo ambapo watamenyana na vilabu vya NSL, Naivas au Nairobi United. Ushindi wa Sofapaka dhidi ya Nzoia na Muhoroni Youth sare kutoka sare ya 1-1 na Posta Rangers ina maana kwamba Muhoroni itaungana na Nzoia Sugar katika timu zilizoshushwa daraja kunradhi. Mechi ya kwanza ya mchujo itakuwa Jumamosi Julai 6 huku mkondo wa pili ukiratibiwa Jumapili Julai 14. Wakati huo huoni kwamba Shabana walikwepa kushushwa daraja katika msimu wao wa kwanza wa ligi kuu baada ya kuisambaratisha Murang'a Seal kwa bao 1-0 ugenini.
Second half, I think we played well. We played well and managed to score 2 goals, which made us win 3-1. So for us, we just want to focus again. Next week we'll know our opponents in the playoffs so that we start preparing for them.
Na huku ligi za soka za Kenya mwaka 2023 mwaka 2024 zikifikia tamati, washikadau wamekashifu hasara kubwa za kifedha huku wafadhili wakiendelea kukwepa soka la Kenya. Makamu mwenyekiti wa Murang'a Seals Hussein Mohamed amesema soka ya Kenya inahitaji fikra za kimkakati na miundombinu ya kuvutia na kuhifadhi mashabiki na kuleta mabadiliko ya kimfumo yanayohitajika ili kuonyesha wafadhili kwamba mchezo huo ni una manufaa kuwekeza pesa zao.
In this game, for us to be able to build football into a formidable, or let's say a very successful business enterprise or sector, or build it as a sector, we require to first invest in infrastructure. We need the right infrastructure. You can see in Murang'a here, at the Murang'a Seal Stadium, there's still a lot of work to be done, but this is a private initiative. Imagine if we joined forces. This is one sector that can employ hundreds of thousands of young people. So we must embrace sports. We must embrace the business of sports.